Sina uhakika sana kama huko kwenye mahusiano ya Wema Sepetu ya sasa hivi ana furaha ambayo inaweza ikawa inamfanya akawa comfortable, kwa sababu kila ambacho ameweza kukizungumza kama ombi kuelekea kwa Diamond Platinumz ni dhahiri kabisa kwamba kuna kitu katika mahusiano yake hakiko sawa. Ndiyo maana akafikia hatua ya kuzungumza na kwa kumuomba Diamond Platinumz kwamba kuhusiana na hiki ambacho yeye kimemtoka maoni mwake, na ameweza kuzungumza hadharani kabisa kwamba kiweze kumfikia Diamond Platinumz. I don't know kuna kipi hasa ambacho Wema kimeweza kumkuta ama nini ambacho anakifikiria, lakini kwa sababu ambazo ameweza kuzitoa Wema Sepetu inaonekana dhahiri kabisa kwamba Diamond itabidi afikirie hiki ambacho Wema ameweza kukizungumza. Before sijakwambia hiki ambacho Wema ameweza kukisema kuelekea kwa Diamond Platinumz, alafu wewe utaniachia comment yako hapa kuhusiana na hicho ambacho utakuwa umeweza kukisikiliza hapa. Mimi naomba nikukumbushe tu kwamba nitakuwa nakuletea story nyingi sana hapa hapa kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Kwa hiyo muhimu zaidi, hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo uta like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na trending issues zote basi unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa kwa wakati sahihi kabisa. Sasa wote tunafahamu kwamba Wema Sepetu, moja ya kitu ambacho mpaka sasa hivi hatujai kuwaza kwamba kingeweza kutokea ni yeye kuweza kufikiria kuhusiana na kuwa na ukaribu na Diamond Platinumz. Tunafahamu walishachanaga huko nyuma way back, kiasi kwamba ni ngumu sana kwake yeye kuweza kuonyesha pengine dalili za kwamba kuna uwezekano wa yeye kumhitaji Diamond tena, na tunafahamu amepita na wengi zaidi baada ya Diamond Platinumz. Kwa hiyo masikio na macho ya watu wengi pamoja na fikra za watu wengi ilikuwa ni kuamini kwamba Wema hawezi akaja kuthubutu kurudiana na Diamond, ingawaje hawakugombana hata kidogo kipindi ambacho walikuwa wanaachana. Sasa kutokana na hayo yote, ni bwana Wema Sepetu amekuja kufunguka na kuwasilisha ombi lake kwa Diamond Platinumz, ombi ambalo kila mmoja amelipokea kwa hisia tofauti na kujiuliza kuna jambo jema huko ambako Wema sasa hivi yeye aliko, yani kwamba huko aliko Wema Sepetu sasa hivi ni kwema au mambo design kama hayajakaa sawa, ndio maana mwisho wa siku anafikia hatua ya kwamba ngoja aweze kuwasilisha hili ambalo yeye kwa upande wake ameona aliwasilishe kwa Diamond Platinumz kwa sababu ameona ndiye mtu sahihi wa kuweza kumwambia kuhusiana na hiki. Sasa bwana Wema Sepetu ameweza kufunguka na wakati anazungumza ameomba kwamba Diamond Platinumz aweze kumfikiria upya katika kipindi hiki. Kwanza kabisa ameanza kwa kusema kwamba katika mahusiano yake yote ambayo yalifuata baada ya yeye kuweza kuachana na Diamond, hajawahi kumsahau Diamond Platinumz licha ya kuwa kwenye mahusiano mapya. Wema anasema kwamba katika maisha yake yote, hata kama atakuja kuwa na mwanaume mwingine yoyote, lakini mmoja wa watu ambao hatakuja kuwasahau katika maisha yake ni Diamond Platinumz, ambaye anasema kwamba sababu pekee ambayo ilimfanya wakaachana ni kwa sababu alimpa tu go ahead ya Diamond kuweza kwenda kutafuta mwanamke mwingine kwa ajili ya kupata kile ambacho alikuwa anahitaji, kwa maana ya mtoto, baada ya kuhangaika kwa muda mrefu sana na kukosa mtoto. So this time amesema kwamba hata kama ikitokea nafasi ya yeye kuwa na uwezo wa kuzaa ama kupata mtoto, anatamani at least siku moja aweze kumpa Diamond Platinumz kwa kumzalia mtoto. Anasema kwamba anamuomba sana Diamond aweze kufikiria kuhusiana na hiki, ingawaje inaweza ikawa ni ngumu, inaweza ikawa ni swala la kushtukiza, lakini anatamani siku akija kuondoka hapa duniani awe ameacha Diamond na furaha, ama ameacha alama kwa Diamond Platinumz, awe mtoto au chochote ambacho ana feel kwamba kwa upande wake kinaweza kikawa ni legacy kubwa kwa upande wa Diamond Platinumz, ili iweze kuandika historia ya mahusiano yao ambao washakuwa nayo. Sasa kila mmoja amepokea huu ujumbe kwa namna tofauti kabisa, huku wengi wakijaribu kujiuliza kuna kipi ambacho hasa Wema ameweza kuintend kwenye huu ujumbe, mbona kama anataka kumharibia mwenzake na anajua kabisa kwamba yuko kwenye mahusiano na vitu kama hivyo. Je, yeah, unaweza kuwa kuna kitu cha siri ambacho kinaendelea kati ya Wema Sepetu pamoja na Diamond Platinumz, na nini hasa ambacho Wema amekimaanisha hapa? Anataka kumharibia Zuchu au ni vipi? Labda kwenye comment section hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.